Gilly Bonny Online TV.
Ninayo taarifa kutoka Tume ya Taifa ya uchaguzi kuhusu uchaguzi mdogo. Taarifa iliyotolewa tarehe 13 Novemba na Tume ya Taifa ya uchaguzi inaeleza kuarifu umma kwamba imeandaa uchaguzi mdogo kwenye kata tatu ambazo kutokana na sababu mbalimbali hazikuweza kufanya uchaguzi tarehe 28 Oktoba 2020 ambayo ilikuwa siku ya uchaguzi mkuu katika kata hizo. Kata hizo ni Nyahanga iliyopo kwenye halmashauri ya mji wa Kahama mkoani Shinyanga, Igumbilo iliyoko kwenye halmashauri ya manispaa Iringa mkoani Iringa, Kibosho Kati iliyopo kwenye halmashauri ya wilaya Moshi mkoani Kilimanjaro. Kwa mujibu wa kifungu cha 51 ibara ya kwanza cha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa sura ya 292 kikisomwa pamoja na kanuni ya 33 ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi wa madiwani za mwaka 2020, tume imepanga tarehe 16 Novemba 2020 kuwa ni tarehe ya uteuzi wa wagombea wa vyama ambavyo wagombea wake walifariki kwenye kata ya Nyahanga na Igumbilo. Kampeni za uchaguzi kwenye kata tajwa zitafanyika kwa siku 21 kuanzia tarehe 17 Novemba 2020 hadi tarehe 7 Disemba 2020 na uchaguzi utafanyika tarehe 8 Disemba 2020. Aidha, kwa mujibu wa kifungu cha 48 ibara ya kwanza B cha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa, tume imepanga tarehe 8 Disemba 2020 kuwa siku ya uchaguzi kwa kata ya Kibosho Kati ambayo haikufanya uchaguzi wa diwani kutokana na kukosewa kwa karatasi za kura za kata hiyo. Ni vyema ikafahamika kwamba kwenye kata hiyo ya Kibosho Kati hakutakuwa na kampeni kwa kuwa kampeni zilishafanyika. Hivyo basi wapiga kura wa kata hiyo wanaombwa kujitokeza kwa wingi siku hiyo ya uchaguzi ili kumchagua diwani wanayemtaka. Tume inachukua fursa hiyo kuwakumbusha watendaji wa uchaguzi kwenye kata hizo kufanya kazi kwa uweledi kwa kuzingatia sheria, kanuni na maelekezo ya tume. Vile vile tume imevikumbusha vyama vya siasa na wagombea kuhakikisha wanafuata utaratibu wa sheria, kuweka mawakala kwenye vituo vyote vya kupigia kura ili kuhakikisha kwamba maslahi ya wagombea yanalindwa. Aidha, vyama vya siasa na wagombea wanakumbushwa kuzingatia sheria, kanuni na maadili ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani au ya mwaka 2020 na kuwahimiza wanachama na wafuasi wao kudumisha amani kipindi chote cha kampeni na siku ya uchaguzi. Taarifa imetolewa na Gerard GJ Mwanilwa, kaimu mkurugenzi wa uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Itakumbukwa katika uchaguzi wa jumla, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye alikuwa pia mgombea wa CCM, alijipatia kura zaidi ya asilimia 84, huku mpinzani wake wa karibu Tundu Antipas Lissu, mgombea wa Chadema, akijipatia asilimia 13 ya kura zote. Jana akizungumza bungeni mjini Dodoma wakati wa uzinduzi wa bunge la 12, Rais Magufuli alieleza kwamba uchaguzi huo ulikuwa huru na wa haki. Tujikumbushe.
Wa kuwakilisha vizuri. Nafahamu michakato ilivyokuwa, wajumbe na kadhalika. Hivyo nawasihi sana waheshimiwa wabunge, msiwaangushe wananchi waliowachagua. Watanzania wana imani kubwa sana na bunge hili la 12. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru waheshimiwa wabunge kwa kuridhia na kumpitisha Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Mheshimiwa Spika, nimekuja kulizindua bunge hili baada ya nchi yetu kufanikiwa kumaliza uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 28 Oktoba mwaka 2020 kwa uwazi, amani na utulivu mkubwa. Kwa msingi huo, napenda nirudie kuipongeza Tume yetu ya Taifa ya Uchaguzi kwa kusimamia vizuri zoezi la uchaguzi mkuu wa mwaka huu kuanzia uandikishaji wapiga kura, uchukuaji na urejeshaji fomu za wagombea, usimamizi wa kampeni Na pia zoezi la kupiga kura na utoaji matokeo mapema. Kwa hakika tumethibitisha uwezo mkubwa katika kusimamia uchaguzi bila kutegemea misaada kutoka nje. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji Mstaafu Semistocles Kaijage, Makamu Mwenyekiti wa Tume Jaji Mstaafu Hamid Mahamud, Makamishna wa Tume, Mkurugenzi wa Uchaguzi Dr. Wilson Mahera, pamoja na watendaji wote wa Tume, hongereni sana kwa kazi nzuri mliofanya. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya pekee nawapongeza kwa jinsi tulivyotumia vizuri fedha mlizotengewa. Kama inavyofahamika, uchaguzi wa mwaka huu uligharamiwa na serikali kwa 100%, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 331 kilitengwa. Hata hivyo, mpaka uchaguzi umekamilika, tume imetumia shilingi bilioni 262 tu. Hii ni ishara nzuri ya uadilifu mkubwa walionao viongozi na watendaji wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hongereni sana. Natoa rai kwa taasisi nyingine kuiga mfano mzuri wa tume hii. Kwa moyo wa dhati kabisa narudia kuwashukuru viongozi wetu wa dini kwa kutuongoza vyema kwa sala na dua katika kipindi chote cha uchaguzi, na hatimaye tumeweza kumaliza uchaguzi wetu salama. Na wasii waendelee kuliombea taifa letu ili libaki katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Narudia pia kuvishukuru vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kusimamia vizuri amani na utulivu wa nchi yetu na mipaka yetu wakati wote wa uchaguzi. Hii ni ishara kuwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ni imara na vinafanya kazi kwa weledi mkubwa. Hongereni sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa namna ya pekee kabisa natoa shukrani nyingi kwa Watanzania wenzangu wote kwa kushiriki vizuri na kuonyesha utulivu mkubwa kwenye uchaguzi uliopita. Kuanzia kwenye zoezi la uandikishaji wapiga kura, wakati wa kampeni, upigaji kura na kupokea matokeo. Hakuna shaka uchaguzi wa mwaka huu kwa mara nyingine umethibitisha ulimwengu kuwa sisi Watanzania ni wapenda amani, tunajitambua, hatudanganyiki na tumekomaa kidemokrasia. Asanteni sana Watanzania wenzangu. Mheshimiwa Spika, masuala yote muhimu tuliyoyapanga kuyatekeleza kwenye miaka mitano iliyo tumeyaweka kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 hadi 25 ambayo ina kurasa 303. Kwa bahati nzuri, waheshimiwa wabunge wengi wa bunge hili wanaifahamu vizuri ilani hiyo kwa vile wameitumia katika kuomba kura kwa wananchi kwenye uchaguzi mkuu uliomalizika. Lakini sambamba na masuala hayo yaliyomo kwenye ilani yetu ya uchaguzi wa mwaka 2020-25, tunaendelea pia kutekeleza na kusimamia mambo yote niliyoyaeleza wakati nikizindua bunge la 11 tarehe 20 Novemba 2015. Kama mtakavyokumbuka, kwenye hotuba hiyo ya kuzindua bunge la 11 nilieleza mambo mengi sana ambayo kimsingi yalitoa falsafa, dira na vipaumbele vya serikali ya awamu ya tano. Baadhi tumeyatekeleza vizuri, yapo ambayo hatujayatekeleza kwa ukamilifu na mengine yapo kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Kwa hiyo, Mheshimiwa Spika, kwenye miaka mitano ijayo tutaendelea kusimamia na kutekeleza mambo yote niliyoyaeleza kwenye hotuba ya kuzindua bunge la 11. Hii ndiyo sababu nimeamua kuigawa tena hotuba yangu ya uzinduzi wa bunge la 11 kwenu waheshimiwa wabunge, ili mkaisome na hatimaye ikawaongoze katika kutekeleza majukumu yenu vizuri.
Hata hivyo, pamoja na hayo yote, naomba Mheshimiwa Spika uniruhusu nitaje baadhi ya mambo muhimu tunayoyapa kipaumbele kikubwa katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Mheshimiwa Spika, jambo la kwanza na muhimu tutakalolipa kipaumbele kikubwa kwenye miaka 5 ijayo ni kuendelea kulinda na kudumisha tunu za taifa letu, yaani amani, umoja na mshikamano, uhuru wa nchi yetu, muungano na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Na katika hilo naahidi kushirikiana kwa karibu sana na rais mpya wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Kamwe hatutakuwa na mzaha na yoyote mwenye kutaka kuhatarisha amani ya nchi yetu.
Gilly Bonny Online TV.